Naam, so dakta mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Talanta na Sanaa, kipindi ambacho kinakujia kutoka katika hoteli ya Prideinn kwa hisani ya Talanta Mwanza Media. Siku ya leo tutakuwa tunazungumza naye Ahmed Said ambaye tuko naye hapa, nitampatia fursa aweze kujitambulisha. Ni mkereketo ambaye ameweza kucheza nafasi kubwa zaidi kwa vijana, kwa wale ambao wamekuwa waathiriwa masuala ya mihadarati na shughuli nyingi zaidi, huku akidhamiria kuweza kuwakwamua ama kutetea haki zao kutoka katika lindi lile la mihadarati. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumza naye, lakini nikukumbushe tu kipindi hiki kinakujia kutoka katika hoteli ya Prideinn na niko hapa kuhakikisha kuwa nasemezana na mgeni wetu Ahmed Said ili ukaweze kupata masuala mengi zaidi ambayo yanakuhusu. Karibu sana Bwana Ahmed Said.
Asante, asante.
Yes, ni muda mrefu toka tuweze kukaa mkao wa kula tuweze kusemezana, miezi isiyopungua 4, nataka niseme hivyo.
Mhm. Ndio, ndio.
Yes, nashukuru kwa sababu mdahalo ambao tuliweza kufanya wakati uliopita juzi ilikuwa tunaupitia pitia tena kwa mara nyingine, tukaona ni mdahalo ambao ni hai mpaka leo. Yaani tuliweza kugusia masuala ambayo yapo katika jamii na si mdahalo ambao unaweza kuutazama ukasema mambo haya yalikuwa yakifanyika zamani. Yaani mdahalo ambao bado uko na hai.
Mm.
Natumai siku ya leo pia tunaenda kufanya mazungumzo ambayo yatakuwa na uzito mkubwa zaidi kwa mtazamaji.
Ndio.
Yes, karibu sana.
Asante, asante tena Andalla.
Yes.
Mimi pia nataka kusema shukran sana kwa Talanta Mwanza Media kuweza kuniita tena hapa na kuweza kujadili masuala nyeti na masuala ambayo yanatuhusu sisi kama vijana, yanatuhusu sisi kama jamii, kwa sababu hatuwezi kukaa mahali tukasema ya kwamba kila kitu kiko sawa, wakati tunasikia kwamba kuna wengine kila siku wameshikwa, kuna wengine wamepigwa, kuna wengine wamenyanyaswa na askari.
Naam. Yes. Naam. Naam.
Hatuwezi kusema kila kitu kiko sawa, ila tunashukuru kwa kwamba watu wamejaribu kuweka zile tajriba zao tofauti tofauti kuhakikisha kwamba angalau kijana ama wale ambao ni watumizi wa dawa tegemezi wanaweza aidha kupata zile huduma ambazo zinatukinga na virusi vya ukimwi, mahoma ya maini ambao kwa kimombo wanaita hepatitis, na pia maradhi kama kifua kikuu, na pia kuangalia pia kwamba pia yule mraibu ambaye anatumia naye pia ni binadamu na anapata huduma zote, pia nafasi za kazi.
Mhm. Naam. Yeah. Mhm. Yes.
Tumejaribu pia kuongea na wanamarika wenzetu ambao wako katika tiba, wakiwemo watu ambao wako katika sekta ya matatu.
Naam.
Tumeweza kukaa nao kuweza kuwaambia vipi wanaweza kuanza sasa kufungua zile saving schemes kama sacco, kuja pamoja. Na hata ukiangalia ukipitia hata sahii kama pale kona ya bichi ile pale ambapo kuna duka kuu pale kwa kando, utapata siku hizi matatu haziko vile zilivyokuwa.
Naam. Mhm. Mhm.
Ukiwapata kidogo wamejipanga siku hizi, wanaenda kwa foleni, wanaenda kwa mpangilio na wanajichangia wenyewe pia pato lao la kila siku kwa maisha yao ya baadaye.
Yes.
Kwa hiyo tunafurahi sisi kama watumizi ama waraibu wa dawa tegemezi.
Naam. Mhm.
Sio kwamba shida yetu tu ni dawa peke yake, lakini pia tumegundua kwamba tunaweza kuwa raia wema katika sekta tofauti tofauti.
Naam. Naam.
Hata kule baharini pia kuna wale wenzetu ambao wanafanya kazi kule chini, wamekuwa hawana vibali sahihi, wamekuwa wakisumbuana na askari, wamekuwa wakisumbuana wenyewe kwa wenyewe, hususan kwa wale ambao sio watumizi, wamekuwa wakiwasumbua.
Yes. Naam.
Lakini tunamshukuru sana gavana wetu Fatuma Achani na pia kamati yake ile ya mawaziri, kwa sababu tulilipeleka hilo swala kwa waziri wa huduma za jamii na ukuzaji wa talanta Bi Francisca Kilonzo, akatusikiza na akaweza naye kutupeleka kwa waziri wa utalii ambaye ni Mheshimiwa Michael Mutua.
Yes. Mhm. Naam. Yes.
Na kusema kweli tuliweza kuzungumza na wao na wakatuelewa, na wakaelewa ya kwamba hawa ni vijana ambao kwa sasa hivi wamefunguka macho, Na wanahitaji nafasi zao kama raia wengine.
Naam, naam.
Na tunashukuru mikakati inaendelea hata katika hiyo sekta ya ukuzaji wa talanta na huduma za jamii, ni kwamba pia wamepanga kuwapeleka watu wetu kiasi training, kwenda kuwa train mambo ya biashara, kwenda kuwa train mambo ya kusave, ili mradi tupate ile jamii ambayo kwa miaka mingi tumekuwa tunaililia.
Naam. Pengine Ahmed Said niweze kukuuliza swali ambalo nahisi pia litakuwa na uzito katika masuala ambayo tunaweza kuyazungumzia. Lakini kabla niweze kuuliza swali hilo, nimeona kuwa umegusia masuala mengi zaidi ambayo mnayafanya. Na wakati tukiweza kukaa na kuandaa mada hii tukawa tunasema lazima tutaweza kuangalia pamoja mtazamaji na mgeni wetu tuone, je, mchango wa viongozi mbalimbali umekuwa upi katika kuhakikisha kuwa hawa walanguzi wa mihadarati wameweza kukwamuliwa. Na tunapozungumzia kukwamuliwa, sio tu kutolewa ama kuweza kusaidiwa kuacha kutumia dawa zile, lakini pia kusaidiwa kiuchumi. Na nimeona ukizungumzia masuala ya ufunguzi wa sako kwa wale ambao wanafanya katika idara ya matatu, ukaweza kuzungumzia wale kupata vibali kwa wale ambao wanafanya katika fukwe za Diani, fukwe ambazo zimeweza kuorodheshwa kuwa fukwe bora zaidi ya mara 7 barani Afrika. Na ninachotaka kuweza kutambua ni kuwa tumeona pia asasi za kiserikali pia zimeweza kuwa na mchango mkubwa, kwa sababu unapozungumzia kuwepo kwa Bi Francisca ambaye ni waziri wa masuala ya talanta na masuala ya utamaduni katika kaunti ya Kwale, akaweza kuwapeleka katika waziri wa utalii, ni swala ambalo linaweza kuonyesha kuwa serikali pia inakumbatia swala zima la kuweza kuhakikisha kuwa kijana wa kaunti ya Kwale anakwamuliwa. Kwa mtazamo wako, unahisi kuwa tunapoweza kuwakwamua vijana hao, kwa sababu sasa hivi kuna lugha ambayo ningependa kuitumia, sijui kama itakuwa ni lugha rasmi, watu wanasema heri nikutane na mtu ambaye alikuwa mlanguzi wa mihadarati, wengine wakizungumzia kama pengine watu waliokuwa wakitumia unga, kuliko akutane na vijana ambao wamepatiwa jina la chafu. Kwa hiyo, na ikizingatiwa kuwa wengi wanatumia walanguzi wa mihadarati, ukiangalia umri wao ni mkubwa, na ukiangalia vijana ambao wamejihusisha katika chafu ni vijana ambao ni wadogo. Na nataka tuweze kuliangalia swala hili, pengine jamii imekosea wapi ama tunafaa tufanye nini, kwa sababu tunaona kuwa huku kwengine mnaweza kukukwamua mkishirikiana na serikali, pengine na mashirika, na hawa vijana wengine pengine KwanNPUD Kenya imeweza kuwaangalia. Ahmed Said, umeweza kuwaona hawa vijana, na kama umewaona, je, kuna mikakati ipi ya kuweza kuhakikisha kuwa vijana hawa tunawakwamua?
Naam, kwanza kabla nijibu hapo, pengine tu katika kwa faida ya mtazamaji ni kwamba tuna tofauti ya mlanguzi na mtumizi.
Naam. Yes. Yes.
Katika hii lugha ni kwamba mlanguzi ni yule ambaye anafanya biashara kubwa kubwa ambaye hawezi fikiwa.
Naam, naam. Naam. Yes.
Alafu mtumizi sasa ni sisi waraibu ambao tumetumia.
Naam.
Na hili swala ambalo umeliuliza la kwamba kwa sasa hivi kumekuwa na ripoti kwamba vijana wadogo wameweza kuingia, wameingiwa na unyama, wamekuwa na hali ambayo wanafanya vitu ambavyo sio vya kawaida.
Yes. Naam.
Kwangu mimi hili swala nimelisikia kusema kweli kwa muda sasa, na pengine tunafaa turudi tujiulize, je, mandhari yetu ambayo yapo katika nchi hii na katika mifumo yetu mingi ikiwemo ya elimu, ikiwemo mifumo ya jinsi ya watu wanavyopeana nafasi za uchumi, je, zinafaa ziangaliwe tena?
Mhm. Naam. Naam.
Kwa sababu ukipata mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 na ana uwezo wa kufanya kitu kama hicho, kuna kitu yule mtoto amekosa.
Mhm. Naam. Naam.
Tunaweza tukaweka lawama, tukasema pengine hajalelewa vizuri ama nini, lakini kunaweza kuwa kuna matumaini fulani ambayo mtoto wa marika yake anayo, yeye hana.
Naam.
Ukiangalia sana sana, na ni swala ambalo ningependa sana.
Naam.
Kwa sasa hivi Kenya, ukiangalia katika sekta yetu ya elimu ya kizamani na hata ya sasa, utapata kwamba kumekuwa na mabadiliko.
Mm. Mhm.
Na mabadiliko haya pia vile yalivyokuja, yanafaa bado kupigwa msasa. Kwa mfano, nitakupa mfano wa CBC.
Naam. Yes.
CBC ya Japan ama ya China ni CBC ambayo leo hii ile simu ambayo ni Tecno ndio inayotumika hapa, ile ni product ya CBC ya nchi kama zile.
Naam. Naam.
Na mpaka leo wale watoto ambao walikuja na kifaa kama kile wanafaidi, kuna rushwa fulani inaingia kwao kwa ule ubunifu waliokuja nao.
Naam. Naam.
Sasa ukiangalia hizi za huku kwetu, CBC imekuja kumtia mzazi kisunzi ambacho ana kila wakati sijui atengeneze, haijajulikana haswa CBC inalenga nini. Na sisemi silaumu mtu, lakini nasema tunafaa masuala haya yote tuyaingilie.
Naam.
Andalla nitakumbuka, nakumbuka wakati miaka ya 80 kuelekea miaka ya 90 tulikuwa sisi vijana wadogo wadogo, miaka kama hii, hata chini ya umri, unapata kwamba watu walikuwa wakitengeneza magari na mikebe ya cowboy, mikebe ya Kimbo, mikebe, watoto tu wanakaa wanajitengenezea wenyewe.
Naam.
Unanielewa?
Naam.
Hajapelekwa shule, hajafunzwa na mtu, lakini ye mwenyewe anaweza kutengeza gari na gari likasimama. Kuna wale wenzetu ambao kule walikuwa wamelelewa kule mashambani, ukienda kule sehemu kama zile unapata fito zile zinachukuliwa na mipira, watu wanafunga gari inatengezwa.
Naam. Naam.
Kitu kama kile kingekuwa kimegundulika kitambo, leo Kenya tungekuwa hatununui bodi za magari kutoka nje. Leo tungekuwa na idara moja muhimu sana ambayo ni ya watu wachanga, lakini kijana yule yule anachukuliwa, analazimishwa aende akasome masomo ambayo afanye nini, ashiki.
Naam. Naam.
Tunashukuru sana kwanza ya kwamba tumeona juzi pia majibu ya shule ya upili ya Kwale yamekuja yakiwa majibu mazuri sana, majibu ambayo hayajaipatikana tena.
Naam. Naam.
Hiyo ina maana kwamba pengine kuna bidii fulani imewekwa katika kiwango kile cha elimu.
Naam.
Lakini nikirejea tena nyuma Andalla, wakati tulikuwa na Daktari Fred Matiang'i kama waziri wa elimu aliyewekwa tu kwa kipindi, nafikiri kadri ya kipindi mwaka mmoja, na akausimamia ule mtihani wa kidato cha nne ule wakati.
Yes. Naam. Naam. Naam.
Hatukupata kama zaidi ya 200, nafikiri hazikufika 300 kama takwimu ziko sawa.
Hazikufika. Naam. Naam.
Je, hiyo ndio akili halisi ya Wakenya?
Naam. Na pengine katika swala hilo kidogo nilikuwa katika mjadala fulani, majibu yalipotoka tu nikawa tumepita katika pita pita zetu madukani na mpiga picha yangu tukawa tunazungumza. Nikasema kuwa unajua haya masuala lazima tuweze kuyazungumzia jinsi yalivyo bila kuyaficha ficha. Kaweza kusema kuwa lazima kuna shida mahali. Na nikawa nazungumzia hii shida, nikasema hii shida pengine mwalimu ambaye ako na yule mwanafunzi pale shuleni haioni, kwa sababu ni swala ambalo liko wazi kuwa mtihani ule uliweza kuibwa kwa kiwango kikubwa, na pengine hatutaki kusema kuwa Kwale waliiba ama Kenyatta waliiba ama shule fulani waliiba, kwa sababu ni masuala ambayo sisi hatuwezi kusema tuna ushahidi wa kutosha kuhusu swala hilo. Lakini tukasema iwe wameiba ama hawajaiba, na mifumo yetu ambayo tuko nayo kidogo inanitia wasiwasi mimi binafsi, ni maneno yangu, inanitia wasiwasi kwa sababu hii leo tutazungumzia watoto wengi ambao wameweza kupita mtihani, watoto wengi ambao pengine wataenda katika vyuo. Lakini je, wakati vyuo watoto hao wanafuzu na kuja katika tuseme dunia sasa, kuja katika nchi kuona uhalisia, je, hawa watoto tutakuwa tunawaeka wapi? Tukiangalia kuwa nafasi za kazi pengine hazijatengenezwa, hazipo nafasi zenyewe za kazi, na watu wanao graduate wengi wanakuja katika mitaa. Nikasema pia hili ni swala ambalo linajaribu kutueleza kuwa endapo tutakuwa na wasomi wengi. Zamani tutasema kuwa elimu ilikuwa na thamani kubwa kwa sababu pengine waliokuwa wanapita mtihani walikuwa wachache. Kwa hiyo nafasi zikawa nyingi. Lakini tunapopita wengi na kuja katika mtaa, hiyo kwa mtazamo wangu nikawa nahisi kuwa huenda ikawa siku zijazo, kunradhi kwa kusema hivi, lakini elimu huenda isitumike kama kigezo sahihi cha kuweza kupata ajira. Wewe maoni yako ni yapi kupitia hili?
Kwanza nataka niseme hivi Andalla, na nasema hivi kwa umakini sana ya kwamba kuna tofauti ya kupata ajira na kwenda shule.
Yes. Naam. Naam, naam.
Unapokwenda shule ukisoma ukifuzu, sio ati kwamba moja kwa moja ukitoka hapa nje utakuja ukutane na kazi.
Na ni ujumbe ambao wanafunzi wausikie vizuri.
Na nilipenda sana, na ndio maana nilipenda sana rais wetu wakati mmoja akifanya kampeni zake alikuwa na slogan ya kusema kazi ni kazi.
Naam.
Ina maana alikuwa anawaambia Wakenya kile ambacho unaamkia kila siku nenda ukakifanya.
Naam.
Unajua kuna msemo watu husema mimi natafuta greener pasture.
Naam.
Lakini Andalla, hakuna kitu muhimu kama kunyunyizia mandhari yako mwenyewe, kwa sababu kila siku tunatoka, lakini ni kama tuna ile hali ya kwamba hatujawahi ridhika na kile ambacho tunapata, na pia hatujawahi kukithamini kile ambacho tunapata.
Kweli. Naam.
Uko hapa lakini unasema mimi lazima nipate kazi nyingine, lakini hii kazi ulionayo kumbe unaweza kuiboresha zaidi ikawa nzuri hata kushinda yule aliyeandikwa kazi.
Naam. Naam.
Kwanza nitasema kwamba sio kila mmoja aliyepitia shule ati kuna garantia akija hapa nje atapata kazi.
Kweli.
La pili ni kwamba tunafaa sasa hivi pia tuangalie mfumo wa kujaribu kuangalia, je, hii elimu ambayo wazazi wanailipia, wanayoichangia, je, inawaletea umaskini zaidi ama inawaletea manufaa?
Naam.
Kwa mfano, mzazi atampeleka mtoto shule primary school, atampeleka kindergarten, mtoto atafuzu, atakwenda mpaka chuo, labda chuo kikuu, ama atampeleka mpaka shule ya upili na labda asipate zile alama ambazo anatakikana aende chuo kikuu.
Naam. Naam.
Mzazi ametumia pesa nyingi. Pesa hiyo labda ule mtoto angemjua kwamba pengine huyu mtoto ni mpiga picha mzuri, la akamnunulia kamera, leo ingekuwa yule mtoto labda angekuwa anahesabu uchumi wake.
Naam. Naam.
Kuna wale ambao ni wazuri wa tarakilishi, wale wangejulikana mapema kwamba shughuli yake kubwa, vitu anavyopenda ni tarakilishi na hakuna lolote, anaweza kufunguliwa mahali pake na akaandika watu wengine wengi sana.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo tunafaa tuangalie sahihi, je, elimu yetu inaleta ile thamani ya pesa ambayo mtu anatoa ama inamtia hasara?
Naam.
Kwa sababu at the end of the day mzazi ananunua D+ na pesa nyingi sana, mzazi ananunua E na pesa nyingi sana, na yule mtoto ametoka pale hana matumaini yoyote kwa sababu ya vile mfumo ulivyo.
Naam. Yes. Naona kweli.
Tuko na ile education ambayo inaitwa the winner take it all. Mimi nikipita ndio mzuri, lakini yule ambaye hajapita basi shauri yake atakwenda akapambane na ulimwengu.
Naam. Naona kabisa kabla tuweze kuzama, kwa sababu naambiwa kuwa tunafaa tuzame kisha turejee. Naona kuwa ipo haja tunapozama lazima tumwache mtazamaji na swala la kuwa ipo haja ya wazazi na kila mmoja kuweza kuangalia, je, hiki ambacho nakiwekeza katika elimu kitaleta natija? Na kama kitaleta natija, huyu mtoto kuna kitu ambacho anaweza kukifanya. Hebu tuwezeshe hicho kufanya. Lakini swali linabaki, je, mifumo yetu ya kielimu inaturuhusu kulifanya hivyo? Niruhusu niweze kuzama, kisha tukirudi tutakuwa tunaanzia mdahalo wetu hapo. Mpenzi mtazamaji, basi nazama kisha nitarejea, lakini kukumbusha kipindi ni Talanta na Sanaa, tunakujia kupitia Talanta Mwanza Media kutoka katika hoteli ya Prideinn. Nafahamika kama Andalla Francis Dennis, tunarejea. Na mpenzi mtazamaji, ndani ya kipindi cha Talanta na Sanaa tunazipatia talanta kipaumbele zaidi, na hatuzungumzi tu na wasanii ama wakereketwa wa masuala tofauti tofauti, bali tuko nao washikadau wa masuala ya kijamii moja kwa moja, tuweze kuangalia shida iko wapi katika wizara tofauti, katika vitengo tofauti tofauti, tukiangalia mambo ya elimu, kwa sababu hii elimu pia ni chanzo katika maisha ya wasanii, watu ambao wanakuwa na sanaa ni kitu ambacho kila mmoja ameweza kupatiwa, na changamoto inakuja pale katika kuweza kuzitambua talanta hizi. Bwana Ahmed, karibu katika awamu ya pili.
Naam.
Tulikuwa tunazungumzia swala zima la kuzitambua talanta na kuweza kuziorodhesha, kuziweka katika mizani na swala zima la elimu. Nikatoka nikiacha swali kuwa je, huu uwekezaji ambao tunaufanya katika masuala ya elimu ni sawa? Lakini tunapojiuliza ni sawa, tufanye nini? Mifumo ambayo tuko nayo ya kielimu inatusaidia kuweza kuwafikia malengo yetu? Yes.
Nafikiri hili swala niliwahi kuligusia wakati fulani, na nikasema kwamba ikija katika sekta ya elimu ni kwamba vitu vya talanta visichukuliwe kimsimu, kwa sababu mara nyingi vinafanywa kwa msimu.
Naam. Yes. Naam.
Ni msimu wa drama festivals.
Yes.
Ikiisha drama festival, kama shule ilishinda ama ikushinda, hiyo story imeisha.
Naam.
Shule ikiwa ni wakati wa ball games, wakipata vikombe vya rugby, yule mchezaji ambaye amekwenda kung'ang'ana kula vikumbo kiwanjani, yule ambaye alikwenda kutumia talanta yake kwenye steji kuleta zile stakabadhi ama vile vyeti kwenye shule, baadaye anaendea kuwa mtu ambaye hana matumaini yoyote.
Mhm. Naam. Naam.
Anabakia hapa mtaani, anangoja sijui aitwe na timu gani akapewe 3,000, hakuna zaidi ya hapo.
Yes.
So tunasema kwamba wacha kama shule zetu za talanta zitatengezwa ziwe tu shule ambazo ni za mambo ya talanta, kumkuza yule mtu talanta yake, na pia wakati anatumia ile talanta yake bado anafaidi yeye pia kama kuna bakshishi ya mapeni pia aekwe katika orodha ya mapeni.
Naam. Mhm. Kweli. Naam.
Sio kazi yake yeye ni kwenda kukatika jasho, amekula vikumbo, hata wakiumia hawana hata insurance ya kujilinda mguu wake ama nini.
Kweli. Naam.
Tumeona wengi wakati unaumia mguu umeharibika, mbwa alikuwa mchezaji, alikuwa anachezea wapi? Alikuwa anachezea shule fulani, lakini shule haijamtambua yule mtu, wala wizara ya elimu yenyewe haijamtambua kwamba kuna kipindi huyu jamaa alikuwa nyota na alikuwa akituletea vikombe.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nafikiri isiwe ya msimu, kwa sababu kwa sasa hivi ni ya msimu.
Naam.
Sasa hivi tunakwenda, mwaka unaanza, zitaanza drama festival zitakuja, tutakwenda katika zile theater, tutakwenda kuwaona vijana kina dada ambao wana talanta kubwa kubwa za uigizaji.
Naam, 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 naam. Naam.
Lakini ukiangalia sekta ya uigizaji haina, unless unajua yule ama huyu ndio wewe utaonekana kwenye TV 2-3.
Ni kweli.
Yeah.
Na tukiangalia mwaka uliopita, mwaka 2023, tutaweza kuona kuwa ni mwaka ambao ulikuwa na natija chungu nzima, kwa sababu kwangu mimi nitasema kuwa ni hatua ambazo zimepigwa japo hazitoshi, lakini hatua zilizopigwa, kwa sababu kama unakumbuka vizuri tuliweza kuzungumzia kuanzishwa kwa ligi za mpira na tukasema kuwa zinaishia wapi. Tukaona hilo swali kidogo ndugu yetu Rashid Abdalla aliweza kulijibu kwa kuleta ligi ambayo iliweza kuweza kushamiri, kwa sababu mimi naweza kuiorodhesha ile ligi kuwa ndio ligi kubwa katika mkoa wa Pwani kati ya ligi zilizoweza kufanyika kuandaliwa na watu binafsi. Na pia nikasema tukaweza kuona katika ligi ile ile Bwana Rashid Abdalla aliweza kufanya swala zima la kuwaleta Bandari FC, wale mascout kutoka Bandari, na wakaweza kuchukua baadhi ya wachezaji pale wakaenda kufanya trials. Na hivi tunavyozungumza kuna mchezaji mmoja ambaye ameweza kusainiwa Bandari. Kidogo hapo tunaona kuna natija fulani. Mbali na hivyo pia nikaweza kuona Faisal aliweza kuandaa ligi pale, ule mbunge wa Msambweni aliweza kuandaa ligi, na katika fainali ile akaweza kuleta maskauti kutoka timu ya Mathare kama sijakosea, na wale maskauti pia wakaweza kuchagua wachezaji, wakasema watapeana fursa kwa wachezaji wawili wawili kutoka kwa zile timu ambazo ziliweza kufika katika kitengo cha fainali waweze kuenda kule kufanya trials. Kidogo naona kuna hatua ambazo tunapiga, lakini kwa mtazamo wako unahisi kuwa hatua hizi zinatosha, ikizingatiwa pia zile ligi pia ni njia mojawapo ya kuwafanya vijana waweze kushikika mahali badala ya kuwa tu idle, waweze kujihusisha na masuala ya mihadarati? Unahisi kuwa inatosha, na kama haitoshi tufanyeje?
Kwa kweli Andalla, mimi nitapongeza sana hali ambazo zinaendelea.
Naam.
Na siko hapa kusema sana, lakini kwa mtu mwenyewe kama yule Rashid Abdalla, mahali alipo leo kwa sababu ya talanta yake.
Naam. Naam, naam. Ni kweli, ni kweli.
Manake yule ni mjuzi wa drama, mashairi, amekuwa katika hiyo sekta hata akiwa shuleni, na ndio imembeba mpaka pale alipo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kile anachofanya anajaribu yeye mwenyewe kuleta ile picha ya kwamba talanta ina malipo.
Naam.
Talanta ikikuzwa vizuri, ikiekezewa rasilimali za kutosha, basi inamfaidi yule mwenyewe ambaye anaifanya talanta ile.
Naam. Ni kweli.
Na hilo ni jambo zuri kuleta watu wa Bandari, kuleta watu wa Mathare, kuleta timu zile ambazo zimesikika kuja angalau kuokota watu wawili watatu na kuwapa nafasi.
Naam. Naam.
Na kwa hali ile pia tunafaa sisi tuende pia tukasome Bandari walifanya nini mpaka Bandari iko vile, mpaka sisi sote tunapeleka watu wetu kule.
Yes.
Kwa nini hapa pia nayo tusijenge mfumo kama ule ule wa Bandari ama wa Mathare?
Naam.
Kwa hiyo kazi wanayofanya ni nzuri, na hakika tusiishie tu pale kwa watu wetu kuchukuliwa, lakini wale watu wetu pia wabaki hapa nyumbani, zile talanta zao tuzifaidi.
Naam. Ni kweli.
Tuna imani ya kwamba wameanza kuonesha kwamba mpira wa soka ni kazi.
Ni kweli.
Ndio maana Wamombo wanasema kuna professional players, kina Thierry Henry, sijataja timu lakini nimesema tu kina Ronaldo, kina Roberto Carlos wale wa zamani.
Mhm. Naam, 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 naam. Naam.
Ukiangalia wale walikuwa hawachezei manchi yao, waliitwa kwenda kucheza nchi zingine, kwa sababu zile tunataka pia tuone watu wetu hapa Kwale wanachezea timu kama hizo Real Madrid, tusikie wengine wako Spain, tusikie wengine wako Manchester, tusikie watu kadhaa wametamba kwa sababu ya talanta ya mpira, na nafikiri ni mfumo mzuri sana ambao wanaofanya.
Naam. Naam. Ni kweli. Mhm.
Hata najua wiki hii nafikiri wiki hii kama sikosei, Jumamosi pale nafikiri kutakuwa pia na mpira pale, nafikiri ni wodi ya Ramisi ambao nafikiri gavana pia amealikwa, nafikiri pia Mheshimiwa Mwajirani pia Hanifa atakuwa pale.
Naam. Naam.
Nimeona zikionyeshwa na ni swala zuri sana ya kwamba watu waweze kuwekwa.
Naam.
Hata sisi katika sekta yetu ya watu wanaotumia dawa tegemezi kuna wachezaji wazuri wazuri.
Mhm. Ni kweli.
Nakumbuka ni wiki kadhaa wakati nilikuwa nikipeana tukipeana t-shirt kwa wale vijana wetu wa kule fukwe za bahari.
Naam.
Kuna mmoja tulikaa naye tukaongea, alikuwa mchezaji mzuri sana zamani.
Naam.
Alikuwa na talanta kubwa sana. Tukasema vipi, nikamuuliza vipi, unaona hii talanta yako wewe wa zamani akasema na imani naweza kurudi wakati mazingira yatatengezwa vizuri.
Naam.
Kwa hiyo swala hili la kuendekeza talanta za watu ni muhimu sana.
Naam. Ni kweli.
Swala la kujaribu kufanya talanta kuwa kazi nafikiri ni swala muhimu sana.
Mhm. Ni kweli.
Na pia nafikiri linafaa pia liengezewe na sheria ya kwamba kuna sheria fulani, mwanafunzi akicheza asicheze tu akapewa mkate na soda peke yake.
Mm. Ni kweli.
Akicheza lazima wakati kuna mgao shuleni yeye pia ahesabiwe katika ule mgao, ndio akitoka pale atakuwa na thamani ya kujua kwamba hii talanta yangu niliifanya shule, lakini kuna hiki na hiki ambacho naweza kwenda kuendeleza.
Naam.
Tukija katika maswala ya kuangalia kwamba je, hizo hatua zilizopigwa zinatosha, kwa kikweli hatuwezi sema kila mtu zimemfikia.
Naam.
Kwa hiyo bado kuna kazi nyingi ya kufanya, lakini tunawashukuru, hususan mimi niliona aliweza mpaka kuleta watu. Rashid Abdalla alifanya mpango mpaka kukaja watu ambao Wametoka wenye vyeo katika hii nchi kuja kuangalia fainali iliyokuwa pale na nafikiri ni swala zuri sana.
Naam.
Nimeona pia stadium yetu ya Kwale iko katika hali ya ujenzi kumaliziwa maliziwa ili Bandari na hizo timu zingine ziwe zinaweza kuja kufanya ligi pale.
Naam.
Wakati ligi kama ile inafanywa pale, kaunti inafaidika.
Ni kweli.
Lakini je, wakati kaunti inachukua ule ushuru, je, wale ambao ni wachezaji wa soka wa hii kaunti wanahesabiwa wapi?
Naam.
Tunafaa tuje na sheria kama hizo.
Naam, naam.
Ni swala gumu, lakini linawezekana, na najua mama yetu hawezi kulikataa swala kama hilo.
Naam. Ni kweli, ni kweli. Na mimi nahisi kuwa Ahmed, kwa sababu uhusiano wako kidogo na waziri wa masuala ya michezo katika kaunti ya Kwale ni mzuri, nikizungumza hivyo, itakuwa bora pia tuweze kuhakikisha kuwa mama siku moja anaweza kuja kukaa katika mkao wa kula hapa katika Talanta na Sanaa, ili tuweze kujadili naye masuala kadhaa ambayo yanawahusu wananchi, kwa sababu nahisi kuwa kupitia midahalo hii huenda ikawa ina nguvu, kwa sababu tumezungumza mambo mengi hapa na yameweza kuleta mabadiliko na natija katika jamii.
Ndio.
Ipo haja hiyo. Naona muda unakwenda kwa kasi, lakini pia nataka tuweze kuangalia juhudi zote hizo zinawahusu vijana wenye talanta. Juhudi zote hizo zinawahusu vijana ambao wanapiga hatua fulani. Nataka tuweze kuangalia swala zima la mchezo wa volleyball, kwa sababu mchezo wa volleyball pia naona ni moja kati ya mchezo ambao umepatiwa uzito sasa hivi. Sasa hivi nahisi kuwa Wakwale wameamka, kwa sababu hivi tunavyozungumza ni majuzi tu, wiki iliyopita kulikuwa na tournament ya volleyball ambayo ilikuwa inafanyika Konamsa kama sijakosea, na nilipouliza uliza vizuri kidogo nilijuzwa kuwa ni tournament ambazo zinafanyika katika maeneo bunge yote, alafu baada ya hapo zile timu ambazo zitakuwa zinaibuka kidedea pengine zitakuwa zinaweza kupelekwa katika kiwango cha county. Nimefahamishwa kuwa kuna mpango ambao mimi sijauhakikisha, sijaweza kuconfirm swala hilo, lakini juhudi za kuweka tournament na tournament na tournament nahisi kuwa zinajaribu kuonyesha kuwa kwa sasa kuna hatua ambazo mchezo huo umepiga. Unahisi kuwa wakati umefika mchezo huo uweze kupatiwa uzito, kwa sababu pia ni mchezo ambao unahusisha vijana, na ni majuzi pia walikuwa wakisema kuwa wametelekezwa, na sasa hivi tunaona kuwa kidogo kuna mkono wa kuweza kuchangamsha mchezo huo.
Nafikiri mbali na volleyball ama soka ama raga, nafikiri watu wanafaa kuangalia talanta zote ambazo ziko, Wakwale wanazo, Wakenya wanazo, na kijana yoyote anazo.
Yes. Naam. Naam. Naam, naam. Yes.
Ikija katika sekta ya michezo, vile wameamsha volleyball, na nafikiri swala la volleyball hapa lilikuwa ni si mara ya kwanza kuliona.
Yes. Naam.
Miaka 2020, 2007 niliona ligi kubwa kubwa za volleyball zikifanywa. Kulikuwa timu nyingi kutoka Mombasa, Nairobi zilikuwa zikikutana hapa uwanja wa Showground ili kuja kuchuana.
Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo ni swala ambalo limekuweko na sasa limeamkiwa, na nafikiri mbali na volleyball, mbali na raga na hizo ball game, talanta yoyote.
Yes. Naam.
Juzi mimi nimekwenda kushuhudia tamaduni zetu, mashindano ya tamaduni zetu, mashairi.
Naam. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, tulikuwa na itilafu kidogo za kimitambo, lakini tumerejea na Ahmed Said unaweza kuendelea. Ulikuwa umefikia katika kiwango cha uliweza kuhudhuria yale maonyesho ya masuala ya utamaduni, masuala ya upishi na shughuli nyingi tofauti.
Ndiyo, na nikapata kuelewa ya kwamba kila binadamu, kila mtu anapopewa nafasi nzuri ya kuonyesha weledi wake wa ujuzi alionao, kwa sababu ujuzi hauigizwi, ni kitu ambacho mtu huwa anacho.
Naam. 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 Ni kweli.
Kwa hiyo nikaona kwamba kuna mambo tofauti tofauti ambayo yakiendekezwa, na ilikuwa warsha moja ambayo tamasha ambalo lilikuwa muhimu sana, na hata niliona pia gavana wa hii kaunti ya Kwale aliweza kuhudhuria kwa siku zote mbili.
Yes. Naam. Naam.
Na pia waziri wetu wa madini Salim Mvurya pia aliweza kuja katika siku ya mwisho ya kufunga. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba sekta zote za talanta zinafaa ziangaliwe, ikiwemo mipira, ikiwemo uigizaji, ikiwemo mziki na sehemu nyingi, hata zile zamani zile tulikuwa nazo sarakasi na kila kitu, ni vitu ambavyo vinafaa vifufuliwe ili tuweze kuwa na talanta sehemu zote, mashinani na hata kule ambako sio mashinani.
Naam. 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 Ni kweli. Naam.
Naam.
Basi tunapoelekea kumaliza, nataka pia tuweze kuangalia jambo la mwisho kabisa katika kipindi cha siku ya leo, na niweze kusema kuwa huenda tutatenga muda ili tuweze kuzidi kufanya midahalo hii.
Mhm.
Tumeweza kuona hilo swala lote linahakikisha kuwa linaileta jamii pamoja na kuleta kitu ambacho kitakuwa kinaleta natija katika jamii hii ambayo tuko nayo.
Mhm.
Nataka tuweze kuangalia sasa hivi, je, tunapozidi kupiga hatua kila mwaka unaposonga, swala zima la huu usalama ambao vijana wamejihusisha nao na huu unyama wamejihusisha nao, ni hatua gani ambayo unaona ni ya haraka ambayo tunaweza kuifanya sasa hivi kwa ushirikiano pengine na vitengo vya usalama, kwa ushirikiano na jamii?
Mhm. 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 Mhm.
Ni kipi ambacho wewe ungependa kushauri kuwa kifanywe pengine kiwe hatua ya kwanza, kwa sababu kuna sehemu ambazo huwezi kutembea usiku vizuri.
Mhm. Mhm.
Hivi majuzi kaunti ya Kwale, wakati watu wakisherehekea sikukuu za mwaka mpya, nashukuru kwa sababu swala zima la usalama liliweza kudumishwa pakubwa zaidi.
Mhm.
Nilikuwa mmoja kati ya watu ambao waliweza kutembea tembea katika maeneo haya wakati wa usiku, zile nyakati za usiku, na nikaweza kuona usalama ulikuwa upo.
Mhm.
Lakini wakati usalama ulikuwa upo katika sehemu hizi, zile sehemu ambazo watu walikuwa wakiishi kama sehemu ya Ibiza na sehemu vitongoji vingine kidogo, ndio ilikuwa usalama haupo katika hali yake. Lakini ikilinganishwa na miaka ambayo imepita, usalama tunaweza kusema kongole kwa sababu ya hatua zile ambazo zimepigwa.
Mhm.
Je, ili tuweze kufanya jambo ambalo litakuwa linasaidia hawa vijana na pia linasaidia jamii, tuweze kuokoa wote, ni kipi ambacho unahisi tunafaa kukifanya kwa haraka haraka kidogo?
Mhm. Mhm. Mimi naweza nisiwe na maoni mengi katika swala hilo kwa sababu ni swala ambalo kwa sasa hivi linamtatiza kila mtu.
Naam. Naam, naam.
Kwa nini mtoto mdogo apate hali kama hiyo ama kijana ambaye amebalee anapata hali kama hiyo?
Yes. Naam.
Nafikiri swala ambalo linafaa kufanywa ni je, nani ana ukaribu kwanza na wale vijana?
Naam.
Nani anaweza zungumza na wale vijana kwa lugha wanayoelewa wao, na wale vijana waseme ni kwa nini wanafikia, ni nini kinawashawishi ama ni nani anawashawishi mpaka wafikie kiwango kile.
Naam. Naam.
Nafikiri tunapojua kiini cha kwa nini wanafanya vile, basi tutakuwa katika hali nzuri ya kulitatua lile swala.
Naam. Ni kweli.
Lakini kwa sasa hivi kila mtu ajui kwa nini wale vijana. Wengine wanasema ni sababu ya sijui wanatumia madawa, wengine wanasema oh, sijui wanavuta nini. Lakini kusema ukweli, tunawajua watu wengi wanaotumia mihadarati na hawako hivyo, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kuna watu wengi tunawajua ni wana uraibu tofauti tofauti, lakini hawako hivyo. Je, wale vijana wameingiwa na nini? Ni chuki gani hiyo imewaingia?
Naam.
Ni nini wanachochukia zaidi mpaka hawana huruma na wao ni vijana wadogo? Nafikiri hili ndo swala nyeti kabisa na kiini ambacho kinafaa kiangaliwe.
Ni kweli. Naam.
Okay, mpenzi mtazamaji, basi ni kauli za Ahmed Said hizo akijaribu tu kutoa mwafaka kwa maoni yake ya vipi ambavyo swala zima la utovu wa usalama miongoni mwa vijana wadogo wanaohangaisha jamii linafaa kutatuliwa, akiweza kushauri kuwa ipo haja ya kuweza kutafuta chanzo hichi kwa sababu mihadarati wapo watu wengi wanaotumia lakini hawapo hivyo. Kwa hiyo maoni yako sijui ni yapi, tutakuwa tunatudondoshea katika sehemu ya comment section, alafu tutakuwa tunaweza kuyajadili sana wakati mwingine tunapopata fursa. Ahmed Said, pengine nikupatie fursa ya kuweza kuzungumza kauli zako za mwisho kwa mtazamaji tunapoweza kujiandaa kufungasha kipindi hiki.
Shukran sana Andalla. Mimi kwanza ni kurudisha tena shukurani kusema kwamba shukran kwa Talanta Mwanza Media.
Naam.
Na pia niseme kwamba maswala haya tunayoyazungumzia ni maswala ambayo yanatuhitaji sisi wote. Ni maswala ambayo kila mtu anafaa ahusike.
Naam. Naam.
Hatuwezi mnyooshea mmoja kidole cha lawama.
Yes.
La pili, ningependa kusema kwamba tafadhali tusiwatumie vijana, tusiwatumie waraibu wa dawa tegemezi udhaifu wao kwa manufaa yetu.
Naam.
Wakati sisi ambao tuna mashirika tunaona kwamba tumeitisha uhisani na tunataka watu wasaidike, wacha wasaidike kiukweli.
Naam.
Tusiwe tunasema tunawasaidia lakini zaidi tunasaidia matumbo yetu.
Naam.
Tujue kwamba yoyote yule tunayemtumia ni mtoto wa mtu, ni ndugu wa mtu, ni bibi ya mtu na ni mamake mtu ama ni baba wa mtu. Kwa hiyo chochote kile tunachowafanyia kiwe cha haki na kweli.
Naam.
Asante.
Okay, shukran sana, asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, siku zote tunasema kuna marefu yasiyokuwa na ncha. Mdahalo ambao umejaa na tija, umefana zaidi, umenakshi na umependeza, lakini hatuna budi ila kusema imetosha kwa ajili ya siku ya leo. Tutakutana tena sana wakati kama huu maeneo haya ya Prideinn katika kipindi cha Talanta na Sanaa kupitia Talanta Mwanza Media. Nimekuwa rubani wako Andalla Francis Dennis. Niseme pia shukran kwa kila mmoja aliyeweza kufanikisha kipindi hiki, bila kumsahau mpiga picha wetu Hamza Adam ambaye amehakikisha kuwa mdahalo huu unakujia kwa njia moja kwa moja kupitia sauti na pia picha za moja kwa moja. Asante sana popote pale ulipo, hakikisha kuwa unazidi kutazama Talanta Mwanza Media. Shukran.